Yes, bana, huyu ni Rayvanny Vanny Boy akiwa anawasili usiku wa Zombie hapa eneo la Kidimbwi.
Ni siku yake special, ni miaka 4 though mimi namjua miaka mingi nyuma. So I'm happy for him, that's why I'm here.
Anafanya mziki mwingi japo wengi wanasema anakopi, anafanya hivi kwa sababu ndio ametengeneza hits nyingi.
Yeah.
Kwa kumtetea unaweza kusema nini kwa wale ambao wanahisi kweli anakopi mziki wa nje?
Wanakuambia within one melody there is other 100 melodies. Yaani kwenye sauti moja, kwenye melody moja kuna melody zingine 100. Na mziki ni ule ule, kodi ni zile zile, sema tu type ya mziki. So at the end of the day ukisema amapiano ni mziki wa Afrika. Au sio bana, Afrobeat ni mziki wa Afrika. Na sisi ni Bongo Flava. Ukiambia Bongo Flava maana yake ni flavor tofauti ambazo unatumia ubongo. Kwa hiyo sisi watu wache tu tukopi, lakini vitu vile vikali. Na wengine wanakopi vile vile kwetu. Umeelewa sijui? So at the end of the day kitu kizuri ni kitu kizuri tu. Watu wana enjoy. Amapiano sio mziki wa watu, ni mziki wetu pia. Sababu ni mziki wa Afrika na sisi ndio wa Afrika wenyewe. Umeelewa sijui? Afrobeat ni mziki of course unafanyika sana West, lakini sisi tunaweza kufanya pia. So at the end of the day ni music. Sio kwamba na copy, duniani kote wanafanya hivyo. Okay?
Wewe nimekuona na Faima, wewe unajiuliza Faima usiku huu anapenda kutoka Faima au unamlazimisha?
No, hapendi kutoka sana. Hapendi interview sana, hapendi kuongea sana, lakini sasa of course naye ni fan pia wa Zombie, sababu most of the time anaambia mimi kufanya ngoma na Zombie zinakuwa noma sana. So pia na yeye ni siku nzuri kwa ajili yake pia kuona kazi ambazo watu tunazifanya kila siku, au sio bana? Yeah. So I'm happy I'm here. With my baby. It's going down.
Yes, bana, huyu ni Rayvanny Vanny Boy akiwa anawasili usiku wa Zombie hapa eneo la Kidimbwi.
Ni siku yake special, ni miaka 4 though mimi namjua miaka mingi nyuma. So I'm happy for him, that's why I'm here.
Anafanya mziki mwingi japo wengi wanasema anakopi, anafanya hivi kwa sababu ndio ametengeneza hits nyingi.
Yeah.
Kwa kumtetea unaweza kusema nini kwa wale ambao wanahisi kweli anakopi mziki wa nje?
Wanakuambia within one melody there is other 100 melodies. Yaani kwenye sauti moja, kwenye melody moja kuna melody zingine 100. Na mziki ni ule ule, kodi ni zile zile, sema tu type ya mziki. So at the end of the day ukisema amapiano ni mziki wa Afrika. Au sio bana, Afrobeat ni mziki wa Afrika. Na sisi ni Bongo Flava. Ukiambia Bongo Flava maana yake ni flavor tofauti ambazo unatumia ubongo. Kwa sisi watu wache tu tukopi, lakini vitu vile vikali. Na wengine wanakopi vile vile kwetu. Umeelewa sikii? So at the end of the day kitu kizuri ni kitu kizuri.